Karibu sasa tuangalie chapa za leo kurasa mbalimbali za magazeti. Tuanze na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Nimeandika tumejikwaa hapa, maneno ya Profesa Shivji. Hapa anazungumzia kuhusiana na mfumo wa ufundishaji kutazamwa upya ili kumaliza tatizo. Vyuo vikuu vinavyotoa kozi za sheria vyajivua mzigo wa lawama. Profesa Lukumai azidi kuitetea LST. Hili ni kuhusiana na swala ambalo limekuwa likizungumzwa sana kuhusiana na shule ya sheria.
Na kumbe bado linaendelea.
Bana, kutoboa pale sio mchezo. Wanafunzi zaidi ya 300 waliomaliza 26 tu ndio wamefaulu. Alafu sasa kuna kundi kubwa kama 200 na hivi ambao wanatakiwa warudie mtihani.
Kwa hiyo Profesa Shivji ameeleza sehemu ambayo tumejikwaa.
Ameeleza hapo, lakini sasa shule wanasema kozi za sheria, vyuo vikuu vinavyotoa kozi za sheria vimejivua mzigo wa lawama.
Na
Maana sasa kuna wengine walikuwa na wasiwasi labda hao watu hawaandalie vizuri kwenye hizi vyuo wanavyosoma sheria.
Mwanzo. Maanake kule kwenye law school na maana wanaenda kufanya kwa vitendo. Kwa hiyo kama wanaenda kufeli kule kila mara au huku hawakuandaliwa vizuri.
huko walikotoka ilikuwaje? Kwa hiyo mambo yamekuwa hivyo. Sasa kila mtu anamtupia mzigo mwenzake. Lakini sasa watu wanauliza, jamani kuna nini? Mbona vijana hawatoboi pale? Wengi kweli kweli.
Haya.
Sasa hivi unaambiwa wako karibu zaidi ya 800. Sasa hatujui kati yao 800 watafaulu wangapi. Ndio wanakaribia kufanya mtihani hivi karibuni.
Sawa.
Jinamizi la ajali bado limeweka kambi Mbeya. Na hii ni baada ya pia Kyela pale kushuhudia ajali nyingine ambayo imehusisha basi la Kyela Express. Tatizo la ajira kufumua mfumo wote wa elimu. Mfumo wa elimu uendane na ishu ya ajira. Uhaba manesi wabobezi, bomu jipya katika sekta ya afya. Nilikuwa nafuatilia muuguzi mkuu ama unasema nesi mkuu akisema kwamba sasa hivi tuna wauguzi 62,000. Sasa katika hivyo unakuta muuguzi mmoja anahudumia zaidi ya wagonjwa 30 kwa siku. Jambo ambalo si linapunguza ufanisi na anachoka na mtu anashindwa kupata huduma ambazo zinatakiwa.
Peke yake.
Sasa awali pia kuna tulizungumza kuhusiana na swala la DNA, na hapa kwenye gazeti la Mwananchi wameandika kuhusiana na bei za kupima DNA kupanda. Kama unataka kwenda kupima kujua mtoto ni wa kwako au sio wa kwako, gharama unajua gharama shilingi ngapi?
Jipange. Mimi nimeona pale wanasema 100,000 kwa sasa hivi.
Hiyo ni kwa ajili ya kama mtu kwa ajili ya kesi.
Kwa ajili ya kesi.
Sasa ukiachana na hayo mambo ya jinai, haya Kwenda kuhakikisha kama mtoto ni wa kwako 300,000.
Ukitaka kupima mwenyewe.
Na hiyo wanasema, wanashauri, mkemia mkuu anasema bado ni ndogo, anashauri inaweza inatakiwa ipande kwa sababu wanasema vipimo ni ghali sana hivi.
Kwa hiyo ukiwa 300,000 yote ya nini?
Sasa ya nini?
Bora ununue furniture ndani.
Haya bwana, fursa tele.
Haya.
Labda kama kuna umuhimu sana ama kuna jambo ambalo kwa kweli isipofanyika hivyo vipimo basi halitaendelea.
Mlee tu mtoto.
Fursa tele, soko la nyama ya mbuzi Uarabuni, mauzo yamefikia milioni 8.8.
Sawa, tuangalie gazeti jingine, nalo si jingine bali ni Habari Leo.
Habari Leo. Sawa.
Habari Leo anasema Royal Tour neema, watalii na safari kia.
Ese.
Bado matunda ya Royal Tour yanaendelea kupatikana.
Mambo yanaenda vizuri. Asante.
Basi tutafahamu zaidi katika ukurasa wa 20. Lakini mashauri ya kodi biashara yanamsubiri Dr. Luhende.
Ese, ameteuliwa mwanasheria, I mean, wakili mkuu wa serikali.
Wakili mkuu wa serikali. Sasa moja ya kitu ambacho atakutana nacho mezani kwake ni haya mashauri ya kodi ya biashara ambayo
Ameteuliwa hivi karibuni. Na wao wana kazi ya kuitetea serikali.
Kwa hiyo atakutana nacho hiki.
Maana kulikuwa kuna lawama bana, mbona kesi nyingi serikali inashindwa kesi nyingi na mawakili wa serikali wakawa na sasa bosi mpya amepatikana, mambo yatakuwaje? Tusubiri tuone.
Haya, Majaliwa amesema watoto wa kike kuendelea kupewa kipaumbele ni katika ukurasa wa 4. Tunajua jana tumeazimisha siku ya mtoto wa kike, lakini serikali yaweka nguvu matatizo ya afya ya akili.
Naam.
Katika ukurasa wa 3.
Haya bwana, tukiachana na Habari Leo tuangalie, tupie macho haraka haraka ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuweze kuona kuna nini. Na sasa ni ukurasa wa mbele wa Nipashe.
Nipashe mwanga wa jamii kuelekea siku ya Nyerere, utafiti umebaini maadui watatu bado ni tatizo.
Ujinga, umasikini na maradhi.
Bado tunapambana navyo.
Na tutaendelea kukuletea vipindi mbalimbali kuhusiana na kumbukumbu ya Mwalimu Julius Nyerere katika wiki hii ambapo Ijumaa itakuwa tarehe 14 itakuwa ndio siku yenyewe tunakumbuka.
Ndio siku yenyewe. Sawa. UN yampa kongole Samia usawa wa kijinsia, lakini wasiojulikana waliovamia makazi na kuwajeruhi.
Ndio.
Sambamba na hiyo, mwalimu wa madrasa jela miaka 30 kwa kumdhalilisha mtoto.
Do.
Nasikitisha kweli kweli. Haya bwana, tuangalie ukurasa mwingine. Majira inaandika serikali yapaza sauti kimataifa, KIA yataja matunda ya juhudi za Samia, Spika Dr. Tulia kuongoza IPU. Sasa huyu amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa umoja huu wa mabunge Interparliament Union. Na yeye anakuwa ni kwenye kanda hii ya Afrika. Polisi wazungumzia usalama wa wanahabari, watumishi msiogope kununiwa na waajiri.
Usiogope kununiwa na
bosi. Akinuna usiogope.
Uhuru anasemaje? Mimi hapo sikutia neno.
Bwana, bosi amekinuna.
Sasa bosi akinuna si ndo kazi hauna.
Si, lazima uwe na wasiwasi bwana.
Ripoti maalum.
Lakini nafikiri hawa wanataka kusema kwamba kuna sheria zinakulinda wewe kama mfanyakazi.
Haya. Sawa.
Haya bwana.
Kuna ripoti maalum hapo.
Inasema NHC yavunja nyumba zote chakavu nchini. Kuvunja bado hajavunja, watavunja, wanasema hivyo. Mifugo tishio uhai wa hifadhi za taifa. Majaliwa shauri sera bora kumlinda mtoto wa kike, watoto wa kike kupewa fursa kutimiza ndoto zao.
Haya, kwa haraka haraka una Zanzibar Leo?
Ya Zanzibar Leo kwa haraka haraka, Masudi amtaka mkandarasi kumaliza mradi kwa wakati. Samia kutoa idadi ya Watanzania Oktoba 31, tutajua Tumefika wangapi.
Hatimaye. Tulikuwa tunasubiri kwa hamu.
31 Oktoba, mwisho wa mwezi huu.
Sawa.
Berlin yasitisha kupokea wakimbizi, wapeni fursa wasichana watimize ndoto zao, maneno ya Pembe. Dr. Tulia kuchaguliwa mwenyekiti kundi la kanda ya Afrika Umoja wa Mabunge Duniani IPU.